Karibuni wageni wetu, karibuni Nungwi. Mjisikie mko huru, muwe na amani, mtuone sisi wenzenu kazi tunazozifanya na mambo yetu, athari zetu na kasoro zetu. Karibuni nyote.
Asante.
Jina langu Salama Kombo Abdallah, ni katibu wa Siyasemi Maneno Yao Nungwi. Salama Kombo Abdallah ni katibu wa Siyasemi Maneno Yao Nungwi. Ifuatayo hii sasa ni historia fupi ya kuanzishwa kikundi hichi. Kwanza, kikundi chetu cha Siyasemi Maneno Yao kilianzishwa 2016, wanachama 18. Baada ya hapo wakaongezeka tukafikia wanachama 22. Tuliendelea na kazi hizi kidogo kidogo. Yani hichi kikundi tulikianzisha lengo letu kujikwamua na umaskini. Kikundi chetu kina uongozi kamili. Kuna mwenyekiti jina lake Tatu Hussein Fumu, kina katibu ndio mimi jina langu Salama Kombo Abdallah, na mweka hazina. Waliobakia ni wajumbe. Kikundi hichi kimeundwa na wanawake watupu, hamna mwanamume. Wanawake peke yao walijitolea kupambana na umaskini. Kikundi hichi awali tulianza na kazi ndogo ndogo za kununua vitambaa, madira, kanga, sabuni na kadhalika kwa ajili ya kuongeza ule mtaji wetu. Na pamoja tulianzisha kwa kukopeshana baada ya kuuza zile pesa, vile vifaa labda madira, kanga na nini, tukaanza kukopeshana baada ya kupata ile faida. Ushafahamu eh? Mtafahamu au? Ehe, baada tulivyopata zile pesa zikawa nini? Tukawa tunaanza kukopeshana zile pesa ili watu wakatatue zile shida zao. Na baadaye kurudisha zile fedha kwa muda maalum. Kikundi hichi kina faida ambazo baada ya tulipokiunda hichi kikundi tulipata sisi faida nyingi tu. Ya kwanza tulipata usajili, kwa sababu kikundi hakiwi kikundi mpaka kisajiliwe. Tulipata kugawana pesa baada ya muda. Tuliweza kujuana na vikundi vingine kama tunavyojuana na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha IPA. Nyie mtanijua, lakini mimi sitaweza kujua kwa sababu mwalimu hajui watu wote. Mwalimu hawajui watu wote, lakini wanafunzi wanamjua mwalimu. Tuliweza kufungua akaunti. Tulifungua akaunti PBZ na CRDB benki, kwa sababu tulikuwa ndo tunazo zile pesa, hatujui tuzifanye nini, tukaamua tukaeke akiba yetu. Tulipata nafasi ya kualikwa au kuhudhuria katika sherehe ya Mheshimiwa Rais kutimia mwaka mmoja. Hilo kwetu lilikuwa ni manufaa zaidi. Tuliweza kuwajua watu, tukaweza kujifunza kuzungumza na watu. Maana niliwahi kumuona rais kama hapo na hapo, basi nikajua rais kumbe akizungumza anawakabili wale wananchi. Siku zote nasikia kwenye maredio au TV. Hizo ndo faida nzuri sana. Changamoto zetu kutokuwa sisi wana kikundi, changamoto zetu hatuna elimu ya kuendesha vikundi. Tunahitaji, nyie leo mmekuja, tunajua hapa kuna wanafunzi wazuri, baadaye mtakuwa ni wazuri na mmekuja na wakilishi wenu, aidha walimu ama watu wa sehemu mbalimbali, mtazijua zile changamoto zetu. Hatuna elimu ya uendeshaji wa kikundi, mtaji wetu mdogo wa biashara zetu, kutokuwa na soko la uhakika, kukosa ofisi maalumu ya kuweza kufanya kazi zetu. Hatuna sisi ofisi.
Hebu yaangalie hayo madude yote yameathirika, yaangalieni yameharibika. Tunakaa ndani ya nyumba ambazo ni chumba tu. Mimi na kama haya vifaa vyetu vyote juu ya kitanda. Imagine. Samahani. Yaani inakuwaje? Unaweka kwenye kitanda chako. Samahani kwa sababu huwezi kuzungumza neno laini. Kutopata, yani kutopitiwa na uongozi wetu wa majimbo. Wale viongozi wetu hawatupitii, hawatujui. Nyie leo tunakupongezeni sana. Tena tunakupeni 100%. Mwanafunzi apewi, lakini tunakupeni kwa sababu nyie mmetutafuta, mmetuona, mmekuja. Waliokuwa hapa hawajai kutuona, hawatujui. Tunaomba kupitia kwenu, labda mtatutangaza, walokuweko ndani watujue na walokuweko nje watuelewe. Asante. Haya, chengine kukosa wafadhili wa kuweza kutusaidia kwa njia moja au nyingine. Hatuna wafadhili, labda kupitia nyie wengine mtaweza kutusaidia. Halafu changamoto nyingine, yani wanakikundi wanavunjika moyo kuendelea na kujishughulisha na kazi hizi. Yani hii ni changamoto kubwa, kwa sababu mwana kikundi anatamani labda mtu aje akusaidie, ama upate elimu, ama ufanye hivi. Wanavunjika moyo kwa sababu wanatengeneza haya vifaa, lakini hatuna pa kuuza. Kama tulivyosema, soko hatuna, na sisi tuko Nungwi, hatukuomba. Katika wale watu maalum waliochaguliwa kwenda kujaza fomu za kupata mikopo, sisi fursa ilikuja wenyewe, hatukuomba. Mimi shahidi, tulisikia tunaitwa kikundi Siyasemi Maneno Yao, tunaitwa Mkokotoni kwa mkuu wa mkoa, tukajaza fomu, mpaka hii leo hatujapata, na sisi tushamaliza zile taratibu zote, sijui hatufahamu kuna nini. Kwa hiyo hizi ndio changamoto zetu. Nyinyi ni wanafunzi na nyinyi ndio mnatoka sehemu mbalimbali na mnajua mtatusaidia vipi. Hizi sisi ndio changamoto zetu. Tumepoteza pesa zetu nyingi sana kabisa, kwa sababu nenda rudi, ukiwachukua watu wanakwenda watano mjini, lazima uwatolee shilingi 20. Hawajala hawa, unafanya nini? Kwa hiyo hapo ndo tulipomaliza, mwisho wa historia. Asanteni sana, tunawapenda.